Yo bwana, msanii RichMavoko watu wanasema amepotea kwenye game, amepotea kwenye game, lakini leo nakwenda kuelezea kuhusiana na huyu mwamba. Hajapotea kwenye game, bado yupo tu na anazidi kupambana. Nitakwenda kuelezea sababu zake za yeye kutoonekana sana katika jiji hili la Dar es Salaam. Lakini kabla sijakuelezea mtazamaji, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukupa madini na inazidi kukupa habari zote, udaku wote unaoenea hapa mtandaoni. Azidi kutufuatilia katika mambo yetu tunayokuwekea hapa katika channel, na sio nyingine bali ni hii inayojulikana kama vile Umbea Media TV. RichMavoko mtazamaji, tokea waondoke pale Wasafi ama lebo ile ya WCB, basi watu wengi wanasema kwamba RichMavoko ameweza kufifia kimziki na ameweza kabisa kuisha, sababu hatumuoni tena katika matamasha makubwa makubwa. Sababu hii watu wanasema hivi sababu ya kwamba RichMavoko show yake ya mwisho aliweza kuonekana katika show zile za Chaka tu Chaka, show zile ambazo Chaka tu Chaka sio show kubwa sana, ni zile show za vijijini kule, unaenda unamwimbia mfalme ama unamwimbia diwani, unalipwa pesa, lakini ni show ambazo ni show mbaya kabisa kwa msanii mkubwa, sababu hata hakuna ulinzi wa maana, unaweza hata ukajeruhiwa katika show zile ambazo zinajulikana kama vile show za Chaka tu Chaka. Mtazamaji, sasa RichMavoko ameweza kupotea kwenye jiji, lakini kwenye mziki kiukweli RichMavoko bado yupo kabisa, sababu kuna muda hata aliweza kuwajazia bodaboda mafuta, kila mtu alimjazia mafuta. Sasa hii ni kumaanisha RichMavoko bado hajafifia kimziki. Unajua mtazamaji, unaweza kuwa uko wewe ni mtu maarufu lakini hauna pesa, na kuna wengine ni maarufu na pia wana pesa, alafu kuna wengine hawana pesa ni maarufu, kuna wengine wana pesa si maarufu, alafu kuna wengine wana vitu vyote hivyo, maarufu na wana pesa. Hasa mtazamaji, RichMavoko ni umaarufu tu ndio alipoteza, lakini kuhusu pesa yupo vizuri na maisha yanazidi kusonga mbele. Hata pia juzi ameweza kutoa nyimbo yake akiwa amemshirikisha Kusa. Kuna baadhi ya nyimbo kama vile Mwakitale alikuwa aliimba na Chinno. Hii ni kumaanisha RichMavoko yupo. Kuna wale wanasema RichMavoko alipotea, ni wale watu wanafiki tu na ambao hawamfuatilii RichMavoko, lakini kwa mimi ambaye namfuatilia na anazidi kuletea habari zake, basi RichMavoko yupo vizuri kabisa na anazidi kuimba. Na unajua mtazamaji, sio rahisi sana mtu kufanya kama hivi RichMavoko alivyofanya, sababu RichMavoko kitu alichokifanya sio rahisi kwa wasanii wengine kufanya kitu kama hichi. Nitakwenda kuelezea ni kitu gani hichi ambacho huyu RichMavoko aliweza kukifanya ambapo wengine hawangeweza kukifanya. Kama hujasubscribe basi kapate kusubscribe ili tuzidi kusonga wote, tuzidi kwenda mbele. Wacha nikuelezee sasa. Huyu RichMavoko mtazamaji aliweza wakati anatoka pale WCB, unajua RichMavoko alivunja mkataba. Halafu kama kawaida ukivunja mkataba inabidi ulipe ama ulipie ili uweze kupewa vitu vyako. Vitu vyako ni ikiwemo account yako ya Facebook, ya Twitter, Instagram, kama ulikuwa na imo hivyo, vitu vyako pia hata channel yako ya YouTube, hivyo ndio vitu vyako pale uweze kupewa. Unalipia uweze kupewa. Lakini ikwapo kama umevunja mkataba na hujalipa, basi vile vitu vinabakia pale pale kwa yule bosi wako. Ndio maana katika channel hii ya RichMavoko iliweza kubakia pale pale Wasafi. Ni channel tu ambayo ilikuwa imeshika sana kasi na ilikuwa na watazamaji sama subscribers kwa lugha ya Kiingereza 346,000. Sasa RichMavoko kitendo alichokienda kukifanya ni kitendo cha kipekee, sababu alitoka pale kwa kuwa yeye alitoka tu ghafla pale, hakumwambia mtu mimi natoka wala tuvunje mkataba. Yaani alivunja mkataba kimya kimya na hakulipa na akaenda kuenda. Baada ya kwenda kotini, basi kawaida Diamond Platnumz ikifika kotini basi aliweza kushinda, sababu unajua ikiwa mkataba, mtazamaji acha nikuelimishe hapa, ikiwa mkataba, kwenye mkataba ikiwa una sign kuingia, una sign mimi niko hapa kwa miaka 10, na iwapo nitavunja mkataba kuna pesa Hii nitahitaji kuilipa, alafu wewe mwenyewe una sign. Sasa iwapo hata umeenda kotini ama mahakamani, basi hapo utakuwa hauna kwa kujitetea, sababu ni wewe mwenyewe ndio ulisign. Hapo ni either ulipe ndio pewe vitu vyako. Hivyo ndio ambavyo Diamond Platnumz yeye huwa anafanya, na Diamond Platnumz mwenyewe anakwambia yeye katika masuala haya ya kesi hizi za kulipana haki, basi huwa anashinda kila mara. Hawezi kupelekwa kule na akaweza kushindwa. Sasa Rich Mavoko yeye hakufata hizi taratibu, bali zilimshinda. Unajua Rich Mavoko yeye alitoka pale kabla hajajipata kihela. Heri Harmonize alitoka pale akiwa na vihela hela, alafu pia kipindi kile Harmonize alikuwa na mzungu, kwa hivyo aliweza kumsupport. Lakini Rich Mavoko alitoka pale akiwa hajapiga sana hela. Sasa kipindi kile cha kuambiwa aweze kulipa milioni 400 ndo aweze kupewa vitu vyake, basi pesa hizo zikamshinda Rich Mavoko, ikabidi aende kuanzisha channel mpya ya YouTube ambayo inajulikana kama vile Billionaire Kid. Ndio channel ambayo Rich Mavoko anatamba nayo kwa sasa. Amekuwa akiimba na hiyo channel, lakini ilikuwa haihit. Kuna muda tu ilikuja kushika nyimbo moja inajulikana kama vile My G, ilikuja kuhit, alafu channel yake tena ikarudi upya kujulikana. Mpaka sasa anapiga mangoma akiwa amemshirikisha Kusa, akiwa amemshirikisha Chino Wanaman, yani anafanya kolabo na watu wengi zaidi, lakini bado hajafanya kolabo na wasanii wenzake kama vile huyu Harmonize na Rayvanny. Rayvanny anasema kwamba amekuwa akimtafuta Rich Mavoko, lakini Rich Mavoko ni mtu fulani hivi wa kujificha, anajificha ficha, yani mambo yake mengi ni private, hataki yajulikane. Sasa lakini anasema ipo siku tu watakuja kufanya kolabo. Sasa nilikuwa nimekuambia kuna kitu nitakueleza alichokifanya huyu Rich Mavoko, ni kuwa Rich Mavoko alienda kufungua account mpya, channel mpya ya YouTube. Mtazamaji, unajua yani wewe ukiwa una followers wengi alafu ghafla bimvu uanze zero, huwa ni vigumu sana kufika pale ulipokuwa. Ndio hichi ndicho kitu ambacho wasanii wengi hawapendi kukifanya, lakini Rich Mavoko yeye aliamua ataanza tena zero zero subscriber mpaka sasa hivi ile channel yake ya Billionaire Kid iko na watazamaji yani subscribers kama 267,000, inakaribia bado 100,000 tu aweze kuikaribia ile channel yake ya Rich Mavoko aliyoiacha maeneo ya WCB pale, yani maeneo ya Wasafi. Sasa mtazamaji, hii isingekuwa hakubaniwa ile channel yake, sasa hivi Rich Mavoko angekuwa na watazamaji kama vile 600,000 hivi, angekuwa anaelekea milioni, lakini kwa kuwa aliweza kuanza zero, sasa hivi yupo na 266,000 anaelekea 267,000 anaelekea 300,000. Mtazamaji, ni hii ndio maana unaona Rich Mavoko amepotea, lakini yuko anazidi kupambana tu. Unajua mafansi wake wengi walikuwa kwenye ile channel nyingine kule ya Rich Mavoko, lakini sasa hivi hii Billionaire Kid ina watu wapya, sasa inabidi kidogo, ndio maana mnaona ngoma zake kuhit huko mjini ni vigumu, lakini hivi karibuni atakuja kufanikisha. Tuzidi kumwombea msanii wetu Rich Mavoko aka Billionaire Kid. Bwana Umbea Media TV, azidi kusubscribe na kuletea habari nyinginezo.